Baada yake kutoka Addis Ababa, rais wa nchi ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi yuko njiani kuelekea Ghana, Accra. Jambo jambo sana, tunawasalimu nyote mnaotufuata kwa muda kama na huyu. Sie ni Analysons Congo Swahili, Analysons Congo Swahili, tunakuya mbele yenu kila siku kila mara, ili tuweze analyser na kuingia mu profondeur ya vitu vile viko napitikana ndani ya mji wetu. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Jambo tena, tunawaomba mtufate ma platform yetu yote, tufate ku Facebook, tufate ku TikTok, tufate ku YouTube Eke Swahili, na pia kama unaweza tufata mu version française yetu itakuwa mzuri. Wewe ndio kuna tuchelewesha, tunapaswa atteindre nos 10K ku YouTube. Alors, leo rais wa Kongo Félix anasubiriwa, iko njiani, anasubiriwa ku mwinchi ya Accra, mkapitali ya Ghana Accra, ili aweze ajadiliane na mwenzie wa Ghana. Kitu gani basi, kitu gani inapitikana? Mwanzo ya mwezi alikuwa safari, alifanya safari zaidi ya mbili Angola, akarudia, akatoka nje, akaenda le 3, le 4 alikuwa Marekani, le 3 au 4 au 5 akatoka akarudia, le 7, le 8 alikuwa Angola, anatoka le 7, le 8 Angola, anaenda Addis Abeba. Ye ule anatoka Addis Ababa iko naenda Accra, na habari zenye tuko nazo le 25 atakuwa Canada. Tuangalie kwanza sie peke depuis mwaka naanza, depuis mwezi tuseme tu mwezi wa pili alishaikala Kinshasa nikiwaza 2 jours. Alors avec ça tunaweza lia kama nchi haiendeke mzuri wala nchi haiongoke, ijapokuwa tuko ndani ya vita, tuko na shida na tuko na tatizo. Yeye sawa kiongozi sawa rais, kutokuikala yake kunyumba, est-ce que ina favoriser wala ina défavoriser? Qu'est-ce qu'il y a d'important pour le moment yake kwenda Ghana? Unaweza sema kama Ghana, safari yake ya Ghana sio safari kawaida, ni safari yake mu cadre ya business yake. Kwa nini? Juu unajua kama Ghana iko na watu, iko na mtu mmoja wa maana sana anakuwa Ghana, ni yule bishop mwana anakuwa Ghana, puisque yule bishop anamsaidia kubitu yake ya matransaction ya ma or na diamant kujihusisha d'une manière illicite ya macomptoir na macarrière yake. Na usisababu kama ule pasteur ghanéen, ule archbishop ule mmoja ulionaka na mu pakala kama mafuta kukichwa, anakuwa na maconcession mu Lualaba, na maconcession yanakuwa na macarré minier yanakuwa na Lualaba, inakuwaka ensemble na madili yake na ye rais Félix. Na à un certain moment rais alikuwa Félix alikuwa li président, haiko rais, ni chambo watu wanasema rais ni Kabila, yeye ni président tu. Ambassadeur wa Congo mwenye ko Ghana ndio anajuaka ile rôle ya kufanya chaque fois ikikuwa banaenda Ghana ni juu ya pesa kupitisha mamilioni na mamilioni ya franga ya fraude et aussi de l'autre côté kuangalia mamilioni. Il faut pas kusababu que leo tuko na crise moya économique mwinchi, puisque ministère ya finance iko natafuta 70 millions de dollars baikopeshe juu ya kuweza kulipa ba fonctionnaire. Or sortie moya ya président inafanyaka au moins 3 millions. Akiingia mu avion, dépense yake ko 3 millions de dollars. Usabie alienda Ghana 3 millions de dollars, États-Unis 3 millions plus ma dépenses za mingi, anarudia nenda Angola 3 millions, 3 millions, 3 millions, ça fait 9 millions. Ye huyu tena konenda Ghana 12 millions, kisha takuwa Canada 15 millions na mwezi ya yaisha mwezi moya ma voyage yake tu ana dépenser 15 millions de dollars. Na zile zile franga zinatoka wapi? Ziko tunatoka mwa ile ile budget ya l'État, banakamata hapa juu hakuna fasi ingine kwenye banatosha franga, ni kuita gouvernement banque, tosha autant, tosha autant, tosha autant, tosha autant, na juu vile franga ziko naisha. Mais au fait iko natafuta nini mwa yote? Est-ce que iko natafuta kimya? Iko natafuta salama? Anatafuta bakongomani bakuwe mzuri wala namna gani? En vrai dire, haiko juu ya kutafuta kimya wala salama. Nawaza hivi iko nenda kuangalia fasi kwenye huko franga zake kukusanyisha juu iko naona vitu biko naendelea na kuwa iko naendelea binaserrer pression iko naendelea na kuwa ngufu. Il faut anaanza jipréparer kujua kama kesho atarukia wapi, atatoka, bitakuwa namna gani. Juu depuis iko nafanya hizi masafari zake, Hakuna hata safari moja yenye ishafaidisha nchi na hakuna hata kitu kenye nchi isha récupérer mu safari zake. Épidémie ya choléra iko déclarée Mkongo, notamment Uvira, wanasema kuko au moins 62 cas ya choléra. Prison ya Makala inafungiwa mu sens gani? Abawezi ingiza mgonjwa, abawezi leta prisonnier ku Makala na batu abawezi kuya visiter batu ku prison ya Makala. Juu ilikuwa déclaré que ya mu début ya mwa hii semaine au moins batu ine balikufa ku prison ya Makala benye biko na problème ya choléra. Alors njo ma problème humanitaire hizi zenye kama Bafaransa banaweza kuwa na lazima kusaidia Kongo ma problème humanitaire zenye ziko njo hii. Hatuyasikia kama juu ya magonjwa wala nini Goma kuko kisio kitu gani. Tena niko nasema siku mtasikia kama AFC ikiitikiaka ke France banakia fanya l'opération, njo mtasikia mamalali zote sasa zinaanza sikilikana. Oh, ulipata épidémie ya malaria kule, ulipata épidémie sijui ya nini. Hivi habiko hakuna maépidémie. Hivi ma ONG haziko en circulation, hakuna maépidémie. Banaweza sema que peut-être ni juu biko nazimonitorer wala bazipate, mais il y a des zones de santé qui sont là, ba priori, ba personnel ou bien ma hôpital de référence ziko zinaweza et ma centre épidémiologique zinaweza sema ma épidémie gani zenye ziko banaziremonter na batu banajua. Mais pour le moment hatusikia hata épidémie moja. Mais quand tunako nasikia épidémie ni kule ngambo ya pouvoir Kinshasa en plein capital, c'est tout à fait normal. Kwanza kolera ikiingia mu Kinshasa ni kwanza watu Félix ndio atakuwa kwanza kufa na kolera juu ya kutembea tembea yake sana, atakutana nayo muhewa mfasi gani, na batu banaweza kufa ba mingi sana. Sasa hivi bana déclarer que hôpital, plutôt prison ya Makala iko fermé juu ya problème ya choléra, ke batu abawezi ingia na abawezi toka na abawezi tuma prisonnier ku prison ya Makala pour le moment, na benye biko na bandugu benye biko mu prison ya Makala abawezi enda ba visiter. La question maintenant, kama Makala iko na surpopulation, iko fermé vile na banaona ke kuko maka ya choléra ku prison ya Makala, est-ce que bale batu bote benye biko Makala hatuone kama kuko risque kesho musikie des milliers de milliers de personnes banakufa? Ile ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, chaque fois bakifunga prison ya Makala kuna kwa biko hata lazima ya kuéliminer wala kuua batu fulani wala kupoteza batu fulani. Est-ce que hii manœuvre nayo ai revenir mwa ile macalcul na maobservation zabo, mwa ile macalcul yabo banakuwa nayo sa moko ba témoin gênant mule banatafuta baua na M23 iko na liste ya batu wenye lomba baba libérer biko mule mu Makala? Est-ce que bata sema kesho sema bale batu balipata malaria, balipata choléra mu hôpital mule njo bakakufa? Biko na lazima kueffacer trace ya kitu gani na mtu gani mwenye iko mu Makala benye banaweza kuwa un danger bakitoka nje? Alors il faut faire comme si kuko exactement épidémie. Bon, ndio ça se comprend que Makala ni fasi kwenye batu biko concentré, batu banaikala fasi moya, biko tu pamoya, ma installation sanitaire haziko bien, hakuna ma toilette za bien, biko na ma condition hygiénique zenye haziko mzuri, mai kupatikana ni problème, chakula kupatikana ni shida, batu kukia kubatembelea banaweza pata ka chakula kamoya saa hii, kingine kanakia nyuma, kunapatikana shida na tatizo hivi na hivi. Ile yote iko ma problème na ile yote iko ma difficulté enye iko naonekana na iko na jiprésenter par rapport na situation enye iko munini, par rapport na situation enye iko ku centre de pénitentiaire ya Makala. Sasa kama Makala leo banasema batu basitoke, atuone kama ile inaweza kuwa plus tard un problème. Atuone kama déjà gouvernement ya Congo iko na difficulté ya kupana soins za mzuri, na hivi batu biko déclaré malade ku niveau ya hôpital, ku niveau ya prison ya Makala. Sort ya bamama ni gani? Sort ya batoto ni gani? Sort ya bale batu benye biko na mahandicap, biko ba handicapé mule, bale batu benye biko na ma problème peut-être ya ma VIH, ba diabétique benye biko mule, sort yabo itakuwa gani? Itakuwa namna gani? Na tunajua kama Makala iko caractérisé par la surpopulation ya batu. Unakutana kama ni prison yenye iko amo iko afe pa kama ni ku nombre limité, mais ishaka triplé, ishaka doublé, ishaka kuwa au-delà. Alors mie niko na wazia kia aussi kuko à l'intérieur kunaweza kuwa ma problème politique, ma problème politique du genre que banataka peut-être ba effacer ma trace ya batu bango ya biko mule benye biko kuma liste mwa biko demandé, il faut kueffacer trace zabo juu basiweze kupatikana.
Peut-être banataka kuua pia batu bengine benye biko mule, il faut ba opposant bakufe wala batu gani, ou soit d'une manière ou d'une autre biko na maopération mwa tu yenye ko flou ya kuweza kuempêcher que batu benye biko mu prison ya Makala sauti yabo iweze sikilikana. Tutaendelea tunafuatilia kuyua kitu gani kenye kiondekane na kitu gani kinaendeka mwa ile situation. Selon weye, est-ce que Kinshasa ikikuwa déclaré kama mtu mwa iko na ile choléra wala bawili banatoka pale banenda nje avec santé enye iko bizarre, kama choléra inakuwa déclaré mu ville ya Kinshasa, selon wewe una estime kama par jour Kinshasa batu ngapi banaweza potea? Na kuachia clavier. Bonjour, bonsoir.